Njoo ule mume wangu.
Kula sana, shukuru. Kula, kula mtu familia.
Chakula kinatosha.
Nay wa Mitego ameachia video official ya ngoma yake ya Mshua ambayo amemshirikisha Lina, of course kamshirikisha Linah Sanga Mondani, na mtu ambaye ameigiza uhalisia wa Mshua Mondani ni Mzee Abdul ambaye ni babake Diamondplutnumz, of course ambaye ameigiza Ushua Mondani. Sasa uhusika wa Mzee Abdul Mondani amehusika kama ni Mshua ambaye alikuwa anakaa sana na familia yake, ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana kwenye familia yake kuilea na vitu kama hivyo, kutafuta vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia, huku yeye mwenyewe akijinyima. At the end of the day, Mshua anakuja kumweka mtoto wake kwenye swala la soka, and of course mtoto wake anakuwa anacheza soka na anakuwa mchezaji mzuri kabisa wa soka. Baadaye kwenye interview ambayo anaifanya na media tofauti tofauti, anakuja kumtaja mama yake ni kama mtu ambaye amemsapoti katika maisha yake mpaka kufikia mafanikio ambayo ameyafikia. Sasa kuna ujumbe ambao upo ndani kwenye ngoma, ni kwamba mtoto hajamthamini baba baada ya kutoka. Yani mtoto amekuja kumuona mama ni kama mtu ambaye ameweza kumsaidia na hajatoa appreciation zozote zile kwa baba. Tumeona kwenye video baba ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana kwa mtoto, kumnunulia viatu, kumnunulia mpira yani wa kuchezea, kumwamsha asubuhi akacheze mpira na vitu kama hivyo. So Mzee Abdul kaonekana kacheza pati kubwa sana kwenye hii video of course ya Mshua. Sasa kuna wananzengo ambao wanajiuliza Nay wa Mitego alikuwa ana nia gani au alikuwa anamaanisha nini kumweka Mzee Abdul kwenye hii ngoma ya Mshua. Of course tunatambua kuwa kuna waigizaji wengi sana hapa Bongo ambao wangeweza kuicheza hiyo pati ya Mshua. Kuna washua wengi sana ambao wapo, tunawafahamu, wapo kwenye industry ya Bongo Movie ambao wamekuwa wanatumika kila siku kwenye video mbalimbali. Kuna wazee wengi sana ambao wapo. Nay wa Mitego alikuwa amefikiria nini kumweka Mzee Abdul kwenye video ya Mshua? Cause tunatambua kwamba Mzee Abdul sio mtu ambaye ana act, yani sio mtu ambaye ni mwigizaji, japokuwa siku za hivi karibuni amejaribu kutoa ngoma zake ambazo hazikwenda. Of course alitoa ngoma zake, ngoma kama mbili hivi alitoa, of course hazikwenda, lakini kwenye swala la kuja kuigiza au kuwa mtu ambaye anakaa kwenye video, hilo swala tujie kuliona kwa Mzee Abdul. Sasa tunaanzia hapa. Nay wa Mitego alikuwa anamaanisha nini kumweka Mzee Abdul kwenye hii video humu ndani? Sasa kuna interview ambayo nilisikia ambayo alifanya Nay wa Mitego pamoja na Sudi Brown, mtangazaji kutokea pale Clouds FM kwenye kipindi cha XXL. Of course alikuwa anamuuliza maswali mengi sana kutokana na hiyo ngoma, na aliweza kumuuliza kuhusiana na swala la kumweka Mzee Abdul kwenye hiyo ngoma kama Vixen ambaye ameigiza hiyo party ya Ushua, kwa nini alifikiria kumweka huyo Mzee Abdul kwenye hiyo ngoma. Sasa nataka umsikilize tu jinsi alivyoweza kumjibu Sudi Brown kwenye kipande iko hapo ambacho alimuuliza kuhusiana na kumweka Mzee Abdul kwenye hiyo ngoma ya Mshua, cause tunatambua kwamba kuna waigizaji wengi sana ambao wangeweza kucheza hiyo party ya Mshua, yeye akaamua kumweka Mzee Abdul humo ndani kwenye hiyo ngoma yake ya Mshua ambayo amemshirikisha Linah Sanga.
Kabisa. Mimi nilichokifanya nimekuja kushoot sini zangu mbili, kama unaona asilimia kubwa ni story imetawala mle, lakini mimi nimeshoot sini zangu mbili. Mimi mwenyewe nimekuja kushtuka leo, kumbe kuna Nabusi mle, Nabusi Abdul, yaani kwa sijui.
Sasa hiko ni kitu ambacho amekuja kukijibu Nay wa Mitego baada ya kuulizwa hilo swali na Sudi Brown, of course mtangazaji kutokea pale Clouds FM. Amekuja kufunguka kwamba yeye mwenyewe alikuwa haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Of course anasema kwamba yeye hakuwa kwenye video kabisa, yani hakuonekana kwenye video kabisa. Amekuja kushtukia tu kwamba Mzee Nasib Abdul yupo kwenye video na amekuja kujua video ambayo imekuwa ishatoka tayari na director ambaye ameshoot ni Nicholas. Sasa hapa kuna picha ambazo zinamuonyesha of course before hawajaingia location akiwa na Mzee Abdul, Mzee Nasib Abdul. Inawezekana vipi yeye alikuwa haelewi kama Mzee Abdul yupo mondani? Hayo ni maneno tu ambayo ameweza kumjibu Sudi Brown, mtangazaji kutokea pale Clouds FM, alipomuuliza kwamba alikuwa anaelewa au alikuwa na maana gani kumweka Mzee Nasib Abdul humo ndani. Sasa nikirudi kwenye scenario ambayo ilikuwa inaongelewa sana of course miaka michache ambayo imepita, miaka kama mitatu minne hivi ambayo imepita, Kuhusiana na issue ya Mzee Abdul, kutokana na interview ambazo alikuwa anazifanya tofauti tofauti, yeye mwenyewe Mzee Abdul alikuwa anafunguka kwamba yeye ni mtu ambaye amekaa na familia yake na ameilea familia yake, and of course at the end of the day hajaja kupata support yoyote kutoka kwa familia yake. Ndio kitu ambacho kimekuja kutokea, yani kama kimefananishwa kwenye hii video ambayo Nay wa Mitego ameitoa siku ya jana ya Mshua. Amekuja kufananisha kitu kama hicho kwamba kulikuwa kuna mtoto ambaye ana mtoto mdogo ambaye anapambania kuwa mchezaji mkubwa, na mzee alikuwa anakaa na familia yake muda wote, lakini at the end of the day mtoto alivyokuja kutoka akumtaja baba yake kabisa na akumpa appreciation zozote baba yake. So ni kitu ambacho kimetokea kwenye reality life. Of course Nay wa Mitego hapa kama alikuwa anatupiga hivi kutuambia kama alikuwa elewi kama Mzee Abdul yupo kwenye hiyo video. Of course hapa tunaweza tukajiuliza Nay wa Mitego alikuwa anamaanisha nini kumweka Mzee Abdul kwenye video hiyo hapo ya Mshua humo ndani, ambaye ameweza kuitendea haki kabisa Mzee Abdul. Of course akionekana ni Mshua ambaye anajinyima kuhakikisha familia inakula, kuhakikisha familia inakaa sawa na kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa katika familia ambayo alikuwa anaishi nayo, but mtoto mwisho wa siku anakuja kumsaliti, na of course amepambana sana but amekuja kuambulia patupu huyo Mzee Abdul ambaye amecheza hiyo part ya Mshua. Wewe unadhani Nay wa Mitego alikuwa na maana gani kumweka Mzee Abdul humo ndani kwenye ngoma yake ya Mshua? We all know kwamba kuna watu wengi sana ambao wangeweza kucheza hiyo part ya Mshua. Kuna waigizaji wengi sana ambao tunawafahamu ambao wangestahili na wangeweza kuicheza hiyo part ya Mshua na wangeitendea haki kabisa. Unadhani Nay wa Mitego alikuwa na maana gani kumweka Mzee Abdul? Unaweza ukaniambia hapo na ukaniandikia kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe The Third TV and make sure una turn on alama notification kwa ajili ya kuwa kwanza kupata habari ambazo tunakuwa tunaziweka hapa. Just stick around mpaka wakati mwingine tena. Chao chao. Kabisa Mzee Abdul of course akionekana ni Mshua ambaye anajinyima kuhakikisha familia inakula, kuhakikisha familia inakaa sawa na kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa katika familia ambayo alikuwa anaishi nayo, but mtoto mwisho wa siku anakuja kumsaliti, na of course amepambana sana but amekuja kuambulia patupu huyo Mzee Abdul ambaye amecheza hiyo part ya Mshua. Wewe unadhani Nay wa Mitego alikuwa na maana gani kumweka Mzee Abdul humo ndani kwenye ngoma yake ya Mshua? We all know kwamba kuna watu wengi sana ambao wangeweza kucheza hiyo part ya Mshua. Kuna waigizaji wengi sana ambao tunawafahamu ambao wangestahili na wangeweza kuicheza hiyo part ya Mshua na wangeitendea haki kabisa. Unadhani Nay wa Mitego alikuwa na maana gani kumweka Mzee Abdul? Unaweza ukaniambia hapo na ukaniandikia kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe The Third TV and make sure una turn on alama notification kwa ajili ya kuwa kwanza kupata habari ambazo tunakuwa tunaziweka hapa. Just stick around mpaka wakati mwingine tena. Chao chao.